Kuna kijana ameniuliza swali. Kijana mmoja ameniuliza swali akaniambia sasa yeye ako na single mama na amempenda yule single mama. Amempenda vibaya sana. Yule single mama ako na watoto watatu. Yeye amempenda na yule single mama ako na miaka 38. Na yeye kijana ako na miaka 22. Sasa nataka kumuoa na ananiuliza, sasa buda, nitafanya nini? Na huyu mama nimempenda zaidi. Kijana, sikiza nikujibu. Umeuliza swali nzuri sana. Nimekuwa nikiongea hapo awali kwa posti zangu nyingi kuhusu mambo na single mama. Na nikasema si vibaya kuoa single mama, uamuzi unatoka kwako moyoni. Kuna hizi vitu ambapo unafaa utarajie wakati umemuoa huyo single mama. Ukioa single mama, jitayarishe kukaliwa chapati. Na si kukaliwa hata chapati moja, utakaliwa hata chapati 10. Jitayarishe kukaliwa mpaka usahau ni mamako mzazi. Jitayarishe kulea hawa watoto watatu kwa single mama na usiongee lolote. Jitayarishe kuwa wewe si ndio mwenye boma, mwenye boma ni single mama. Jitayarishe kuwa chini ya sheria za huyo single mama. Ukioa single mama, jitayarishe wewe ndio unaolewa sasa, si wewe unamuoa. Jitayarishe kabisa, maanake umempata na maisha yake. Ukioa single mama, jitayarishe kitu, huyo single mama jitayarishe, yeye ndio atakuwa na say kwako. Jitayarishe hata kutumwa, jitayarishe single mama kulala nje, jitayarishe kijana kukula na wenzako. Single mama, kumbuka ukienda kwake umempata na maisha yake, na kuna wale walikuwa wakiendelea na maisha yake. Jitayarishe kupigwa ni single mama, jitayarishe hata kufanywa lolote. Juu wewe ukienda kuolewa na single mama ni kama kwenda kufanya kazi Uarabuni, ni kujitolea mwanga. Ukienda kuoa single mama ni kama mwanajeshi anakoenda vitani huko Somalia ama anaenda vitani huko Haiti. Hajui kama atarudi akiwa salama ama atarudi. Hiyo ndio maana ya kuoa single mama. Sikutishii, itategemea venye mtaelewana. Lakini kuoa single mama ni kama mwanajeshi anatolewa Kenya aende kwa vita huko Haiti ama aende Yugoslavia. Hajui kama atarudi akiwa salama ama atakufia huko. Kwa hivyo kwa single mama kuko hivyo kijana. Ni ufikirie kwanza, ujiite mkutano, jitayarishe. Niko na uwezo kweli wa kubeba huyu single mama, si kubeba na mgongo, kumbeba kwa hali zote. Manake usione kwa single mama gesi zinawaka, jua kuna wanaume wanagharamika. Usione nyumba inalipwa 8,000, jua kuna mwanaume anagharamika na ako na siku yake ya kudili na huyo single mama. Kwa hivyo wewe ukienda kwake jua kwamba kuna foleni umewekwa tu, ni namba tu umepewa, either namba 2 ama namba, lakini huwezi pewa namba 2, huko namba 7. Kuna mtu amezembea kwa kazi yake, kama ni ya kununua gesi, ni ya kutoa karo ya shule, ni ya kufanya shopping ya chakula, ni ya kulipa nyumba, ni ya kununua mavazi. Amezembea mtu mmoja ndio akatolewa, wewe ukawekwa. Kwa hivyo usikuwe na kiherehere ukienda kwa single mama, ni ukuwe mpole na mtaweza kusonga vizuri na single mama kijana. Nadhani hapo nimekujibu vya kutosha.